Lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa kinono. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Sote tunataka uende nyumbani. Kila kitu kikiwa tayari utakawia. Kufilisika si neno. Afadhali mifuko hiyo ifilisike, lakini maradhi yasikufilisi afya. Mama naye mbishi, sijui kama nyinyi.
Hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yao tena vizuri, naye Mungu ameridhia na kuibariki kazi ya mikono yao.
Hapa wapo wanakanga wote wa tiba, hamna kubahatisha. Huwa wanatoa tiba nzuri, naye Mungu huponya. Wengine watu wanaofanyia mwili wako majaribio, maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari.
Huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini, hadi unashindwa kuamini kuwa kweli uko wodini. Kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawii kuzibadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ulimi wa pasi.
Si kama hospitali za kule nyumbani. Baadhi ni kama seli, ukilazwa tayari wewe mahabusu. Neema na Asna wanacheka.
Ukilazwa tayari unakuwa umeonja seli. Hata wahudumu wenyewe hawana mlahaka mwema. Amri na vitisho kama askari. Unashindwa kama uuguze moyo ama ugonjwa. Katika wodi hewa iliyojaa harufu ya dawa imezagaa. Vitanda vimesalimu amri mpaka shiti zikagura. Yaani hali nzima haikupi matumaini ya kutoka ukiwa bora. Matumaini yanadidimia. Tumaini lako unaliweka katika sala.
Hospitali zinastahili kuwa kama hii, safi na wahudumu wote marafiki wa wagonjwa. Unajenga imani kubwa kabla ya hata huduma kutolewa. Huduma nzuri kweli, lakini maadamu nina nafuu kiasi hiki, ni vizuri kuondoka.
Ungekaa mpaka.
Wanangu, pesa siyo mchanga. Ameguswa. Haya basi, acha yaishie hapo. Kimya.
Mmewaacha hawajambo?
Hawajambo. Huyo mume wangu anasemaje?
Anakuulizia mara kwa mara, anataka kujua unaendeleaje.
Basi mngemleta akaniona. Siku nyingi sijamwona, lazima amekuwa sana sasa. Watoto wa siku hizi wanakuwa mithili ya mchicha.
Mimi hunishangaza. Juzi tu hapa kimekuwa hakijifahamu, lakini sasa ndume haswa na akili zake. Mara ile nilipokuja kilijitia kunifundisha hata kikanipa na homework. Wote wanacheka.
Yule ana akili kama zangu. Zako au za baba?
Zangu. Hizo ni akili za kwetu, zinatia na kutoa utadhani mashine.
Baba naye anasema zake hizo sumaku haswa. Mimi hata sijui nishike lipi. Si neno. Furaha yangu ni kuwa nimejaliwa kumwona mume wangu kabla ya kuondoka. Sidhani nina muda mwingi.
Mara ngapi tumekuambia uondoe hizo fikra hasi?
Kwa mamake, kemea huyo pepo mbaya. Pepo ashindwe.
Ashindwe kabisa.
Anacheka. Hivi mnafikiri mauti yakija mtayazuia? Si neno na yaje, lakini usiwe unayaalika. Kimya.
Hii siku ya ngapi nimelazwa hapa?
Akimtazama Neema. Ya nne.
Kwangu? Hata ukirudi na hali yako ilivyo itakufaa nini?
Haya, tufike pale